Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma limesema kupitia operesheni na misako mbalimbali iliyofanyika kuanzia Aprili 20 hadi Mei 17 mwaka 2026 katika wilaya zote za mkoa huo limefanikiwa kubaini na kudhibiti matukio mbalimbali ya uhalifu pamoja na kukamata watuhumiwa wa makosa tofauti tofauti. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Sakap Philemon Makungu amesema katika operesheni hiyo askari polisi walimkamata mtuhumiwa mmoja katika kijiji cha Mwakizega wilayani Uvinza akiwa na noti bandia 85 za shilingi 10,000 zenye thamani ya shilingi 850,000. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kujaribu kufanya utapeli kwa wakala wa miamala ya simu kwa kuweka fedha hizo bandia kwenye mtandao, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kabla ya kufikishwa mahakamani.
Katika kijiji cha Mwakizega, wilaya ya Uvinza, askari walikuwa wanaendelea na operation hiyo, walifanikiwa kukamata noti bandia za shilingi 10,000 kumi 85 ambazo noti hizo zilikuwa zinaingia kuingizwa kwenye mtandao, yaani wanaingiza kwa ajili ya watu wanao kwa mawakala ili ziingie kwenye mfumo. Na mtuhumiwa alikamatwa na atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Kwenye operation hiyo pia tarehe 25 mwezi Aprili 2026 maeneo ya Rungwe Mpya wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, askari polisi kwa kushirikiana na askari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, askari wa hifadhi TAWA, wakiwa katika operation ya pamoja walimkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na nyara za serikali ambayo ni meno ya tembo yanadhaniwa kuwa meno ya tembo vipande vitano, na upelelezi unaendelea na ukikamilika naye atafikishwa mahakamani. Sambamba na hilo, kupitia operation hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 14 wakiwa na mali zinazodhaniwa kuwa ya wizi. Mali hizo ni kompyuta mpakato tatu aina ya Lenovo mbili na Acer moja, televisheni moja inchi 32 aina ya Zeki, radio sabufa mbili aina ya Mr UK na Linek, solar panel moja aina ya Jinkos yenye wati 1000, nondo 12 milimita 12, mifuko ya saruji sita na bati 207. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Pia katika operesheni hizo kufanikiwa kukamata dawa ya kulevya inadhaniwa kuwa bangi Mei 13, 2026 huko katika kijiji cha Magarama wilaya ya Kibondo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na pikipiki tatu zenye aina ya King Lion zenye namba za usajili MC 147 CPUW, MC 713 CYC na MC 772 DQF wakiwa wanasafirisha bangi magunia sita. Na pia Mei 17 ambayo ni jana, huko maeneo ya Ilagala, askari wakiwa kwenye operesheni hiyo wamefanikiwa kamata mtuhumiwa mmoja akisafirisha dawa za kulevya aina ya bangi kwenye gari la abiria inayofanya safari zake kutoka Rukoma kule Rukoma kuja Kigoma. Bangi ilikuwa imehifadhiwa kwenye mabegi, amepaki nasafisha kama nguo, lakini kumbe amebeba bangi. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika.